Sakata la kupigwa mnada kinyemela eneo la wafanyabiashara wajasiriamali jirani na soko la Temeke Vetenari limechukua sura mpya baada ya wafanyabiashara zaidi ya 1000 kutaka serikali kuingilia kati sakata hilo. Hamis Suleiman anafuatilia bado sakata hilo.
Channel 10 ambayo ilifika eneo hilo imeshuhudia wafanyabiashara hao wakiwa wamekusanyika huku wakionyesha kutoelewa la kufanya baada ya jana kuibuka watu wakiwa na kipaza sauti na kufanya mnada wa kuuzwa eneo hilo na mtu mmoja anayedaiwa kuwa ni mmoja wa wanafamilia wanaosimamia eneo hilo. Wakizungumza na Channel 10, viongozi pamoja na wafanyabiashara hao wamedai kuwa wamekuwepo eneo hilo tangu mwaka 2004 huku wakilipa kodi kwa wahusika pamoja na kuwekeza mitaji mikubwa ya kibiashara eneo hilo.
Kwa kweli tumekaa hapa toka mwaka 2004 mpaka leo, tunashangaa wana ndugu hawahitaki kuuza eneo hili, lakini unakuta ndugu moja ndio anapishana na wenzake, anataka iuze na aiuze bila utaratibu inavyotakiwa. Ameenda mahakama kwa sababu tulivyoona ile hati mahakama iko chini na thamani ya eneo lenyewe.
Sababu sisi hapa hatukuwa na taarifa yoyote ya kwamba kuna mnada na wala hatukuwa na nia ya kuuza kimnada. Sasa tunachoshangaa kwamba huyu mmoja mwenzetu Sofia ndio kaamua kufanya uhuni huo pamoja na hao matajiri wake, japokuwa sisi hatuwajui tajiri ni nani, ila tumesikia kwamba ni Manji ndio amefanya huo uhuni, na sheria bado kesi ziko mahakamani, so hatujui.
Na sisi hapa ni wapangaji halali, tupo kihalali na mikataba tunayo. Ila sasa kwa jana mimi nilikuwa sijafika, lakini taarifa nilipata kwamba kuna dada mmoja alikuja ndani ya family, alikuwa anataka kwamba ametangaza kwamba pameuzwa. Sisi kuuza hatukatai kuuza, ila sasa na sisi kama wapangaji ambao tuko kihalali inatakiwa wauze kiutaratibu na njia tujue kwamba siku akiuza tujue na sisi tunaelekea wapi.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao ambao wameonyesha wasiwasi wa kuondolewa eneo hilo wameiomba serikali kuingilia kati ili kuepusha vurugu zinaweza kutokea katika eneo hilo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.